Ya kusaidiwa, alikaliwa na the man of God. Yani the man of God hakukaa kwa kiti. Ule dada amekuja na shida zake. Wadada, mtatuonyesha mambo nyinyi. Ukweli. Dada alikaliwa. Kwingine wanamwagiliwa maji. Kwingine kuna vituko hazieleweki, Bwana Waithaka. Here kuna kiasi. Come. You are safe. Your daughter is safe here. Your husband is safe kwa church. Your wife is also safe in the church. This is the place to be. Quick access to your man of God. Kuna watu ambao huwa tunakutana na wao hapa, anastuka sana because day ile ya kwanza ametembea kwa church alikutana na mimi and he's like, "Kai, hii kitu haionekani. Day one and I have met the pastor of the church." Yeah, it is possible. Because mimi sio Yesu. Na actually Yesu alikutana na watu daily. Na hata hakuwa na mabouncers. Na wale ambao walijifanya mabouncers, Jesus would rebuke them. Si unakumbuka wale mabouncers walikuwa wanasema watoto wasiende kwa Yesu? Jesus rebuked them on the face. So you are safe in the church. You will grow in the church. Na kama hii kitu haieleweki, you just need to talk to a few people in the church. You talk to Sam, he has been with me for a long time. Uongee na Gakio, atakuelezea. I mean, everybody here. Uongee na Baba Mbugua, atakueleza. This is a place where you grow. And then you have an access to your man of God. Na ndio unaona mimi sivaangi nguo za kutisha. Mimi nataka kuvaa tu kama watu wengine. Ama tuwe tunatengenezea my wife hata yeye nguo ya kutisha tisha watu hapa. Number 3, the other thing ambao utarajie kwa church by the grace of God, utarajie upendo. I've been in this church for over 20 years now. Na hao watu wako na upendo, kuna neema ya upendo kwa hii church. So come and expect to be loved. Lakini pia na wewe reciprocate that love. Number 4, an opportunity to belong. Na uta belong from day one. Number 5, opportunity to serve God. Utapata opportunity ya kuserve God. Our young men who are here playing the instruments, when they came, they didn't know how to play the instruments. Hizo vitu wamegrowia hapa. And they are serving God, and we are very excited about it. Come, ujiunge na choir. We only need your voice na nguo inakaa kama hiyo. But of course, Sunday tena wanabadilisha. An opportunity to do what? To serve God. And we serve God not just here. We also serve our community. We are all over SUR Mutuini, serving God. Umesikia wengine, saa hii tumesema tutakuwa Mwimuto on Sunday. August tutakuwa Wundanyi. April tumekuwa Kisumu. We are all over by the grace of God. Come, we serve God together. Find a home where you can serve God with us. And then finally, uwe mahali ambako kuwa part of a dynamic church. Being part of a dynamic church. A church with a future. Church ambayo iko kwa heart ya Mungu. Church ambayo God has a good plan. Wale ambao wamekuwa kwa maeneo haya, maybe it's your first time to come to church. You can tell. 15 years ago, we were not what we are today.
And 5 years to come, we will not be what we are now. We are continually growing. And we will keep on growing. Because when you come with your money in the church, uweke kwa basket kama ile, your money is safe. I say your money is safe. My wife hananga paper bag ya kupeleka pesa ya kanisa nyumbani. If anything, we also give our money in the church. That's the reason you see a lot of development, a lot of progress in the church. And we will continue growing. Even when we have done the restoration tower, we will still do more things by the help of God. This is a place to belong. Unaweza kupata huduma yako hapa. Uingie poem, uingie choir, uingie praise and worship. Find your place somewhere in the church. Come and belong. And I'm sure the Lord is going to help us. So I finish by saying this. Back to our Psalm 122. Opportunity ya kupokelewa kwa nyumba ya Mungu is a moment of joy. Opportunity ya kupokelewa katika nyumba ya Mungu is a moment of joy and gladness. So tunapowapokea the new family members, we are excited. We are happy. Na najua ya kwamba hata wewe uko excited and you are happy. As you come, umekuja na utajiri wa kutusaidia. Nasi utatupata tukiwa na utajiri ambao tutakusaidia. Kwa hivyo katika strength yako utatujenga, na sisi katika strength yetu tutakujenga. Kama unakuja ukiwa na watoto, watoto wako they are safe. We have a robust Sunday school program kwa church. Kama watoto wako ni teenagers, again a very robust teenager program. Come, this is home. Kama you are a youth and you are wondering, because many, many years ago when I was a young man and I was looking for a church ya kwenda, there's a church I visited, Karuko, brother Karuko, there's a church I visited. Na nikaangalia nikaona church every corner ni wazee, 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 wazee. And I was a young man. Wako na roho mzuri, lakini nikaona hapa hakuna tumaini, hapa. I thought like a human being, of course. But this is a place for everybody. No single year inaisha bila harusi. Hapa harusi ni nyingi, watoto wanazaliwa sana. Na si kuna jina tunataka Barnabas, Sam, Barnabas. Mbona mnaangalia? Na mimi I only talked about Sam. Amen. I also want to let you know that I don't own the church. Unajua kuna kanisa ambazo they are owned by the pastor. No, I don't own the church. This church belongs to Jesus Christ. This has church a very well-structured leadership. Kabisa, very well-structured leadership. So you are safe in this facility. You are safe in the church. I don't own the church. Wakati mimi huduma yangu nitasikia sasa ninataka kuretire. Believe you me, mimi tu nitatoka na my wife. Initially nilikuwa nasema nitaenda na Bible, lakini hata siku hizi mimi natumianga simu. So mimi utaona tu nimechomoka na nime, and the church will continue. Actually, the church will do better. Sinasikia hata kuna amen moja pale. The church will even Yeah. No, the church must do better. Because I'll be handing over the church to my son. Not son, my Mbugua, to my son, my spiritual son. So the church can only do better. Akona mbio kuniliko. Amen. So I don't own the church. Hii church ni ya Kristo. Na sisi tu tunatumika tu kumhudumia. Wakati ukiisha, tutaenda tu. Hii sio kitu ya kukatalia. Hii haina two term. Inakuanga tu term moja. Na term moja ni wakati umezeeka, umechoka, ama unataka kufanya kitu nyingine maishani. And of course, as I've always said, I would want to live when I'm still young and energetic so that I can do other things. Haina haja ati niwe ninapanda hapa nikiwa nimeshikiliwa kwa madhabahu, nikiwa na bakora na miwani nakaa double double. No. Kuna mahali tulienda kuhubiri na my wife, ni zile church watu wanakaanga hapa mbele. Mzee amezeeka, amechapa, lakini amekatalia kwa madhabahu. Akifika kwa church tu hivi, akiketi, unajua ni zile viti za heshima. Akiketi tu hivi, anaanza kulala. Analala, analala, analala. Na saa hiyo ameniita nihubiri. Ninahubiri, ninahubiri. Nikimaliza hata hashiki network kile nimehubiri. Hapana, hiyo mimi sitaki. Ati nikae hapa mpaka nizeeke? Hapana. Nikiwa tu hivi energy. I've also served God 20 years. Sio kazi kidogo, sio Baba Mbugua? We have worked. So Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Sijui nimesema nini, lakini nafikiri kuna kitu tu nimesema hapo katikati. Si kuna kitu nimesema tu hapo katikati. Mungu awabariki sana, awatende mema. There's a young man ambaye ameniambia anataka kuoa. Ebu kama kuna young man karibu na wewe muulize, are you the one?